Na sasa makala ya mwaka huu ya tuzo za mwanaspoti bora wa mwaka, yani SOYA Awards, zinazotarajiwa kuandaliwa Aprili 16 katika ukumbi wa KICC hapa Nairobi, amepokea udhamini wa shilingi milioni 1 kutoka kwa Safaricom. Afisa mkuu wa Safaricom Peter Ndegwa alisema kuendelea kwa kampuni hiyo kuunga mkono SOYA ni heshima kwa uthabiti, ubora na azma ya wanariadha wa Kenya ambao wanaendelea kuinua hadhi ya nchi hii katika ngazi za kimataifa. Kinara wa kamati ya kitaifa ya Olimpiki ya Kenya na mwanzilishi wa SOYA Daktari Paul Tergat alisema kuwa udhamini wa muda mrefu wa Safaricom umechangia pakubwa katika kuboresha SOYA. Makala ya mwaka huu lenye mada ya kuadhimisha ufanisi wa wanawake katika michezo itawatuza kunradhi, wanariadha katika vitengo 11 tofauti vikiwemo mwanaspoti bora wa mwaka, wanaume kwa wanawake, mwanaspoti bora mlemavu, wanawake kwa wanaume, miongoni mwa tuzo nyinginezo. Bingwa Olimpiki mara tatu Faith Kipyegon na nyota mwenzake Beatrice Chebet ni miongoni mwa magwiji watano wanaowania taji ya mwanaspoti bora na wa mwaka upande wa kindada.
Motivating our young and upcoming sportsmen. So this time, SOYA is around the corner in a week's time. On 16th in Nairobi, we are going to celebrate SOYA Awards, the 21st edition. And then we are looking forward also to celebrate our women athletes. For the first time, our women athletes, even the last Olympic Games, they did so well, unlike many other years. So our women, they are coming up strongly and they are asserting their weight in the right place now in terms of being the top within the country and also globally. They are doing very well.